MARIOO anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Bosi wako Diamond Platnumz anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Harmonize anaishi kwenye nyumba ya kupanga na wasanii wengi sana wanaishi kwenye nyumba za kupanga.
Na H Baba pia anaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Na H Baba anaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Yes, usikweli.
Kingwendu mzee wetu ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya comedy amesema msanii yoyote yule awe wa Bongo Flava awe wa Bongo Movie ni aibu kuishi kwenye nyumba ya kupanga. Hili tunaliwekaje? Kweli kwa msanii kama Diamond, Harmonize, MARIOO kuishi kwenye nyumba ya kupanga iko sawa? Kingwendu anasema ni aibu kubwa sana kwa msanii kuishi kwenye nyumba ya kupanga.
Ina depend na mtu mwenyewe, kwa sababu katika hao wote usije kulinganisha, mtoe Diamond kwanza. Usimweke kwenye nitakupa tu.
Lakini Diamond anaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Mtoe kwenye hilo kundi kwa sababu moja. Diamond ana nyumba zaidi ya 100. Kiuhalisia, mimi si ndio mbishi. Hakuna mbishi kama H Baba. Kuna mbishi kama mimi?
Kuna mbishi kama H Baba.
Sasa mimi ndio nakwambia Diamond ana nyumba zaidi ya 100.
Diamond ana nyumba 100. Zaidi ya 100.
Zaidi ya 100, zaidi ya 100. Na hiyo hesabu anayo mama yake. Yaani Diamond yeye hazikumbuki nyumba, hakumbuki kiwanja, hakumbuki kitu chochote.
Mama Dangote.
Kwa sababu ya uwekezaji wake. Ushaelewa? Amewekeza mpaka hajui sasa kwamba anaweza kapita hata sehemu anasahau kwamba hiyo nyumba alinunua yeye. Vitu vimekuwa vingi. Pale anapokaa yeye Diamond kaamua kukaa. Unajua kuna mtu anakaa anawekeza tu. Yaani anaamua kwamba acha nikae hapa nilipe kodi ili akili yangu ifanye kazi, niweze kuwekeza zaidi. Nikitoka hapa naenda kwenye jumba langu ambalo najua hapa ndo nataka kuishi mimi, napotaka kuishi. Sasa hawa wasanii wengine tu washauri, labda tuseme nitoe ushauri. Kwa sababu kwa mfano Nyadundo ni mtu ambaye anapata pesa, Diamond kampa jina kubwa, Diamond kampa fan base kubwa. Cha kufanya angefanya vitu kwa vitendo, aachane na mambo ya shofu za magari na nini na nini, achane nazo. Ni vitu ambavyo havimsaidii kitu chochote. Ushaelewa? Ishapita huo muda wa shofu ya magari, ishapitwa. Yaani hayo mambo yashapitwa na wakati. Wekeza kwenye ujenzi, kwa sababu ukikaa vile mtu hata chumba kimoja huna, ulichojenga ni tatizo. Kila siku utakuwa unapostia tu nyumba ambayo ulijengaga wewe na Sara, kila siku nyumba ulijengaga wewe na Sara miaka hiyo, na wakati kesi ilikuwa mahakamani Sara kaishashinda. Sio hataki mambo hayo bwana. Achana hivyo vitu, afu vitu vya wewe na mwanamke achana navyo. Wewe si unaingiza pesa sasa hivi, tengeneza mipango yako, set. Kuna nyumba zinauzwa, kuna viwanja vinauzwa, hebu nunua basi, fanya ujenzi watu waone. Kwa sababu mimi nachosikitika ni kwamba tusishadadie upuuzi kwenye wapumbavu, tushadadie kuwafundisha wadogo zetu waweze kuwekeza. MARIOO ni wajuzi, ye kupanga ni kawaida, ni swala kawaida, kwa sababu MARIOO ameshajitafuta akajipata, na akiiga mfumo ule na anaenda kufeli, kwa sababu ye kupanga ni sahihi, kwa sababu analipa kodi, sawa, ni sahihi, lakini wakati unapanga lazima useti mipango yako ya ujenzi, kwa sababu sasa hivi sasa ninavyokuambia nikuibie tu siri.
Useti mipango wekeza.
Chino unamjua?
Chino wana maana namjua vizuri.
Unamjua? Niiseme Chino sasa hivi ameanza ujenzi wa nyumba yake. Umeelewa hicho kitu?
Nyumba.
Kaanza ujenzi wa nyumba yake, alafu pili amenunua nyumba juzi. Amenunua kijumba fulani simple kizuri sana amenunua Chino. Kwa lengo ni kwamba hivi yule anayehisi ana pesa nyingi sana awaonyeshe watu chumba alichojenga. Huna. Utaonyesha apartment za watu, utaonyesha majumba ya watu, waonyeshe watu sasa. Sawa, unakaa kwenye apartment za watu, magorofa manini, sawa. Wewe kwako wapi? Hata kama wanakaa ndugu zako, wadogo zako, shangazi, umepangisha wapi? Hawana. Kwa ushauri wangu kwa wadogo zangu wengi ambao tumepanga, msijisahau sana. Msishindane kuendesha magari. Magari kushindana magari wala si issue, kwa sababu unaona mimi saa zingine natembea kwa mguu, saa zingine napanda bodaboda, saa zingine napanda daladala. Mimi ni msanii ambaye sina tatizo lolote na si limbukeni wa magari. Kwa mimi hata uje na mbwembwe zako gari kwanza nitakuangalia nitakucheka. Kwa sababu cha kwanza nishajifunza kuwekeza. Najua kuwekeza ni nini. Kwa hiyo ndio maana mimi nawasanua wadogo zangu kwamba wasanuke wawekeze, itawasaidia. Sio kuwekeza kwa wanawake, si kuwekeza Instagram, si kuwekeza sifa.
Wekeza maendeleo ambayo ni future kwako wewe ya baadaye. Usije kuchekwa baadaye afu ukasema da, H Baba aliniambiaga hiki kitu. Ndio maana nikakwambia mimi wasimsemi mtu, mimi namwambia mtu ili aweze kufanya kitu, ajifunze.
Hapo sasa ndo nikapata kitu kwamba ina maana kumbe inawezekana H pia hana tatizo na Harmonize, lakini inawezekana kuna namna una mnyoosha, kuna vitu unaona haviko sawa.
Mimi tatizo mimi na yeye lipo.
Tatizo lipo kwanza.
Tatizo lipo, na hilo tatizo ni kwamba mpaka nilipe fedha yangu. Unajua mimi ni mtoto wa Kiislamu.
Ni hatua ile ama
Mimi mtoto wa Kiislamu. Lazima niwe mkweli. Nisiongee kinafiki na nikaongea pembeni nikawa no, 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 no. Siwezi kuongea pembeni kuhusu jambo ambalo mimi lilinikwaza na litaendelea kunikwaza kwa sababu nilitumia gharama zangu, nilitumia fedha zangu, nilitumia maisha yangu yote kwa sababu ya kufanya jambo. Wimbo wa Attitude ni mimi na yeye, sio yeye peke yake. Kwa hiyo fedha alizochukua za Attitude zote, narudia tena leo, mimi bado nadai, sijalipwa mpaka leo. Siwezi kuacha kudai. Niwepo nisiwepo, utailipa familia. Uwepo usiwepo, huwezi kuingia kwenye mwanandani mpaka mimi nilipo. Ndio tunavyoishi. Uwekwi mwanandani mpaka mimi nilipwe.
H anadai hela yake ya project ya Attitude.
Basi ndio maisha yangu mimi. Usinitumie mimi kakako kipumbavu ukawaaminisha watu wewe ulinisaidia. Waambie watu ulinisaidia kwenye nini? Twende kwenye fact. Waambie watu ulinisaidia nini? Mimi ulinisaidia nini? Alafu na mimi niseme nilichokusaidia wewe. Watu wanakushobokea sasa hivi kwa sababu ya H Baba. Watu wanakuona wewe kidume sasa hivi kwa sababu ya H Baba. Watu wanapenda maisha yako kwa sababu ya H Baba. Kipindi natukana, kipindi naandamwa, kipindi nahangaika pa kulala kwa sababu ya kwamba natafutwa kila sehemu. Wewe ni shahidi. Leo wewe unalala vizuri, unaamka vizuri, unanicheka. Ha ha ha, H Baba linajihangaisha. Sawa, nicheke najihangaisha kwa mipango ya Mungu, huijui kesho yako. Mimi nilijitoa na nikatoa maisha yangu na kila kitu kwa sababu yako. Lakini wewe ulivyoona huyu mimi ndo tabia ya watu ambao ni marimbukeni wa maisha. Akipata tu anasahau aliyesababisha yeye hapa.
Akapata.
Ndio maana nikakwambia Diamond ni mtu. Diamond ni mtu sana ndugu yangu. Narudia kuambia Diamond ni mtu sana.
Nusu.
Mtu sana kwa sababu anasema mdogo wangu namjua. Mdogo wangu namjua, nampenda mdogo wangu, lakini vitu vingine ajifunze. Mtu kama wewe hakutakiwa kufanya hivyo. Sheria, kwa sababu ni mdogo wetu, mimi nampenda sana. Hata alozungumza airport mimi namwachia Mungu tu. Na mimi nilimwambia Nyadundo, umekosea airport. Mbona umeenda kuongopea waandishi wa habari hivyo? Ukajifanya unatoa kitambaa, unalia pale, unalalamika na nini, Unawaambia kabisa ni vitu vikubwa, ni haiwezekani. Mtu huwezi sijui unadhulumu dhulumu watu sijui na nini na nini, uonevu. Sawa, yale ulizozungumza wewe airport yamekurudia mwenyewe.
Leo tunazungumza ya H Baba.
Bora hata mimi sasa. Kuna wasanii ambao yeye alikuwa amewasainisha kabisa. Yaani tunarudi kwenye kile alichozungumza yeye kuhusu bosi wake wa zamani. Wasanii wake sio wanalalamika wote. Kili kaandika juzi ujumbe mkubwa. Chidi wanalalamika, Angela alilalamika. Kwa ajifunze kwamba alichokisema yeye ndicho alichofanyia watu wengine. Kwa ule ni unafiki. Kwa mimi nazidi kumwambia tu mdogo wangu Nyadundo, mimi nilipe tu.
Na hata H Baba Mwenyezi Mungu akamchukua kwa bahati mbaya leo Watanzania wajue.
Familia yangu itadai. Sasa mimi na watoto pia na wazazi.
Na pengine una hesabu kamili ya kwamba labda shilingi ngapi unataka akulipe
Mimi si hesabu. Mimi sina hesabu, sababu fedha zipo kwenye kumbukumbu zote, sababu fedha ziliingia ni nyingi, yeye anajua.
kupitia platform
Nilimwambia kupitia platform zote, nilimwambia kwenye 100% hata kama ungenipa 10% tu inatosha. Tosha.
ya YouTube, yale asilimia zako 10, Spotify, wapi
Yaani ukinipa tu 10% inatosha. Sitaki vitu vingi kwa sababu na mimi nimepoteza. Ushaelewa? Nimepoteza. Lakini wewe unapozidi kucheka unamuona mwacheni H tu anaongea tu. Sawa, niachwe H naongea tu. Wewe unavyofikiria, lakini maisha hayana kesho yake. Wewe unawaza leo, kesho yako huijui. Kwa ikifika kesho yako ndio utakuja kutambua umuhimu wa H Baba. Nimlipe deni lake. Juzi yeye amelalamika sana, akaanza kutoa shutuma za kampuni kubwa sana ya usambazaji Ziki.
muziki.
Lakini nataka niseme kitu kimoja, asitoe shutuma zile. Haifai Nyadundo, nikushauri. Ziki ni watu ambao Wanasaidia maisha ya wasanii, wanapokea albamu za wasanii, wanatulipa vizuri wasanii, wanawalipa vizuri wasanii, wamebadilisha maisha ya wasanii. Usiende kuongea uongo au vitu kama hivyo, kwa sababu kuna wasanii wengine wanatamani kufanya kazi na Ziki. Lengo ni kuharibia Ziki ili waonekane huwa wanafanya dhuluma. Wamekudhulumu kitu gani ndugu yangu? Wewe cha kufanya, chukua mikataba yako waonyeshe watu ulisaini nini. Alafu na wasanii wako walisaini kitu gani, na walivyoondoka platform wameziomba. Aliyechukua fedha nani? Nikufafanulie tu. Fedha za wasanii wako ulichukua wewe. Wasanii wako wameomba kuondoka na naomba platform zao. Wamepewa tayari. Nani anatakiwa kuwajibika kule? Si wewe ulichukua fedha? Sasa unashindwa vipi kuambia watu tu ukweli? Unaweza kuepisha mimi wale nitafanya kitu kibaya? Hapana. Hata mimi naishauri serikali yangu isiingilie vitu kama hivi. Vitu kama hivi ni yeye awe mkweli, aelezee ukweli. Ndio kitu cha kwanza. Hakuna kitu kizuri kama kuwa mkweli. Kwa sababu ukiwa mkweli inakusaidia pia. Kwa hiyo mimi nimshauri tu Nyadundo usiharibie Ziki. Ziki ni kampuni kubwa sana mziki ambayo inatusaidia sisi maisha yetu, inanunua albamu zetu, inatulipa vizuri. Na yule Muhindi yani kwa kweli respect sana yule, anajua maisha ya wasanii. Yani hata ukienda kumwambia na shida anakukabidhi kwanza, anajua utaleta kazi pale. Sasa haya maneno yanatoka wapi? Na kipindi Ziki wanakuja, hali yetu mimi nilikuwa naijua, sababu mimi nilikuwa na Nyadundo. Hali yangu, yani hali nzima nilikuwa naijua. Mzigo umekuja akasema alhamdulillah, yani nawashukuru sana Ziki. Leo Ziki wamekuwa wabaya. Tusiishi hivyo jamani. Tusiombeane mabaya kwa njia hizo jamani. Tuishi kwa amani na upendo. Tukutane kwenye Wasafi Festival 2023. H baba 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 baba.
Lakini wasisahau wakae karibu na Instagram na YouTube za H Baba.
Wakae karibu sababu bado siku tatu. Bado siku tatu. Pia nishukuru tu, na kuna ngoma kubwa ambayo watu wengi wataipenda pia, nimefanya ndio ngoma ya kwanza ya wasanii wa Mwanza kukutana kwa pamoja. Zaidi ya wasanii watano, zaidi ya wasanii sita, zaidi ya wasanii saba. Ngoma moja imewakutanisha wasanii wakubwa wa jiji la Mwanza. Kwa hiyo miamba imekutana kwenye ngoma moja. Hiyo ngoma ipo. Yaani bonge moja la goma. Kwa hiyo nimejipanga kwa sababu ya ngoma zangu, nimejipanga kwa sababu ya albamu yangu, nimejipanga kwa sababu ya kila kitu. Kwa watu wakae mkao wa kula na makorabo makubwa, kuna Diamond Platnumz, kuna Ali Kiba, kuna MARIOO, Chino Wanaman, kuna Sat B, kuna mtu mkubwa Burundi anaitwa Big Fizzo na mwanadada anaitwa Natasha Rebos, wale wote nimefanya nao ngoma. Alafu kuna Pasha Mtepa, kuna Mabantu, kuna Baraka the Prince, kuna Young Kira, kuna Kara Jeremiah, kuna Madais, kuna Hardmad, kuna Fid Q.
Albamu ya heshima sana.
Yani kwa kifupi tu niwaambie nimejipanga.
Mizigo inakuja.
Nimejipanga kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba yani natamani hata watu wajue kile nilicho nacho. Na kuna ngoma kubwa sana ambayo nimefanya na Lolilo kutoka Burundi, bonge moja la goma. Kali sana Lolilo, kaua sana bonge moja la goma. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi tunawaambia watu tuzidishe upendo, na kuna ngoma ambayo ni kali kabisa tena na yenyewe mtaimba mpaka mchoke. H Baba featuring Barnaba. Wataimba mpaka wachoke.
Mpaka wachoke.
Alafu bado siku tatu hapa tukutane. Miamba miwili.
H. Hatari, utaipasua ardhi ya Tanzania.
Sasa si nimezungumza kupitia Carrymastory, na Carrymastory ndio habari ziko hapa na story zote za mjini zinapatikana hapa. Sasa wewe mbishi unataka kwenda wapi kupata story? Story ziko hapa, ndio maana anaitwa Carrymastory, yani story zinapatikana hapa.
Na sisi story tunayokupa ni kwamba siku tatu zijazo H Baba featuring miamba wawili.
Unajihangaisha nini? Sasa jipange.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.